Tungali katika shamra shamra za harusi, tamasha kubwa la kitaifa ambalo linafanyika hapa katika hoteli hii ya Zanzibar Serena Hotel. Leo ni siku ya pili na kikubwa ambacho kinafanyika hapa ni Swahili Day. Jana tulikuwa na Boom Night, tumeweza kuona tamaduni na ngoma za Kizanzibari namna gani zinachezwa kabla ya harusi, kwa maana ya maharusi wakiwa wanaandaliwa vizuri kabisa. Leo tunataka tufahamu nini maana ya Swahili, na leo ni Swahili Day. Mimi na wewe tunaingia ndani kwa ajili ya kufahamu nini maana hasa ya Swahili Day katika tamasha hili kubwa la Zanzibar Wedding Festival.
Mi naitwa Munira Shabani Salum na kama Lindi. Nimevutiwa na hili tamasha la kiasili za ngoma mbalimbali za utamaduni, za harusi za kizamani. Tunaona mambo mbalimbali. Tunampongeza Faridi kwa utamaduni wake wa kuweza kufanya hili tamasha la kuwezesha kwa Zanzibari kwa kujumuika watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali wanakuja.
Maharusi wametolewa na kama unavyoona hii ndo namna tamaduni ambavyo zinakuwa. Mzee, unajisikiaje kupata mke kwa siku ya leo?
Najisikia furaha sana kwa sababu moja kati ya kitu ambacho ndoto yangu huu mwaka nisimalize kama sijapata mke bora.
Bibie, unajisikiaje kupata mume?
Najisikia furaha.
Tabasamu basi. Na mtazamaji, hizo ni shamra shamra ndogo ndogo ambazo kimsingi zinafanyika hapa. Bado mambo yanaendelea, maharusi wanazidi kuingia, na hili ni tamasha kubwa kabisa la kitaifa ambalo limeandaliwa na Wazanzibari. Hii inaitwa Zanzibar Wedding Festival. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Mazingira TV.
Hao ndo maharusi wetu wanazunguka swimming pool. Raha si raha. Raha si raha. Naona mmepoa. Raha si raha. Piga makofi kwa tafadhali. Mambo ni namna hiyo.